Nikukaribishe karibu sana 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 mpendwa rafiki ambaye umechagua kusikiliza 98.7 Banana FM. Mimi nikukaribishe karibu sana, na hapa tunazungumza zaidi kuhusu maisha, na tupo na safari ya ndugu yetu anaitwa Onesmo, na tunazidi kusonga mbele. Ni simulizi ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu sasa, lakini ni simulizi nzuri sana ambayo inazungumza zaidi kuhusu maisha ya kijana, inazungumza zaidi kuhusu maisha ya familia, inazungumza zaidi kuhusu maisha ya uchumi pia, kiuchumi zaidi, na namna ambavyo viwango vya imani. Yes. Kwa hiyo mengi utajifunza tunapozidi kuyasikia mengi ambayo Onesmo anatuambia. Jana kuna sehemu ambayo tulikwama. Onesmo anasema tayari ameshatengana na mke wake, yuko nyumbani kwa muda sasa, anaishi nyumbani na anasema anaendelea na mambo yake kama kawaida. Shughuli ambazo sasa hivi anazitegemea zaidi ni kuendelea kuwategemea ndugu zake. Anawategemea ndugu zake ikiwepo ni mama yake, baba yake, lakini pia na ndugu zake ambao amezaliwa nao, kwa maana kumsapoti, kumpa leo kitu hiki kidogo, kesho tena, lakini kwa kazi bado hana. Lakini Onesmo anatuambia alijaribu pia kujikita katika suala la kilimo na hakupata mafanikio kwenye kilimo. Leo Onesmo anasema ni kweli kwamba sasa hivi nina amani. Nina amani kwa sababu mtu ambaye kila siku anafanyika maumivu kwangu sipo naye karibu tena. Na niseme kitu, sikutumia nguvu kutengana na mke wangu. Mke wangu mwenyewe amepambana sana. Anasema mama yake, yani mama mkwe, mama yake pamoja na mchungaji wake pamoja na yeye, anasema yamefanyika makosa mimi kumuoa yeye, kwamba kiroho wameonyeshwa kwamba mimi sio mwanaume sahihi katika maisha yake. Na pia kwetu, yani Onesmo anasema mke wangu aliniambia kwetu sisi tuna matatizo sana, mama yangu ni mchawi, kwa hiyo halikuwa chaguo sahihi. Kwa hiyo Mungu amemfunulia kwamba mimi sikuwa mwanaume sahihi kwake, kwa mujibu wa mchungaji wake, kwa mujibu pia wa mama yake, na yeye pia analithibitisha hilo. Onesmo anasema wakati niko nyumbani kwetu yapo mambo mengi yaliyozuka. Ni muda mrefu sasa tangu tumetengana na mke wangu, lakini mwanamke huyu anasema anapata hofu, ana hofu kwamba labda nitamrudia. Kwa hiyo haikuishia hapo, mwanamke huyu alifika mpaka kwenye mambo ya mahakamani, yani anataka kabisa tukavunje ndoa. Yani anahisi kwamba mimi nitarudisha moyo, labda nitamrudia, na wakati yeye hataki hata kuniona. Kwa hiyo Onesmo anasema mimi nilikuwa mtulivu, mama akaniambia kuwa mtulivu, wewe fata kila ambacho mwenzako anataka kabisa. Utafanya nini mwanangu? Nikamwambia mama, mwenzangu ananitenda mabaya sana, pamoja na kwamba tayari ni muda sasa tangu tumetengana na mke wangu. Kwa nini asibaki na amani yake? Kwa nini anazidi kuniumiza? Ni kwa sababu tu anajua mimi ni kapuku, yani sina kitu. Kwa hiyo siwezi kumrudia yeye, aamini kwamba mimi siwezi kumrudia. Kwa nini tufikishane mpaka mahakamani? Kwa nini ananitendea hivi? Lakini mama alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana kunitia moyo na kuniambia zidi kumweka Mungu mbele, na kasi ambayo mke wako alionayo basi we msikilize tu, usikimbie, maana hutoeleweka vizuri. Onesmo anasema basi upepo ule ukatulia. Maisha mengine yakaendelea, lakini mke wangu alikuwa na moto sana wa kuachana, moto sana. Yani tumeshaachana ndio, lakini anataka tuende mpaka katika zile taratibu. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, ana moto, ana kasi kweli. Onesmo anasema mimi niliendelea kutulia na kumwomba Mungu, na kwa sasa sipo naye, Nipo nyumbani kwetu, yani kwa baba na mama. Niko hapa. Onesimo anasema nilizidi tu kumtumikia Mungu na kumwamini Mungu. Mara zote nimekuwa nikienda kanisani. Muda mwingi nimekuwa nikienda pia kanisani kwa sababu sina kazi, yani bado sijapata kazi. Nimeshaandika barua sana, nimeshaomba kazi sana, lakini sipigiwi simu wala siitwi. Onesimo anasema basi muda mwingi mimi nakuwa niko nyumbani, kwa hiyo nikaona muda mwingi basi niwe nakwenda zaidi kwenye ibada kwa sababu napata nafasi ya kutosha. Onesimo anasema nilipofika mara kwa mara napofika kanisani, nakumbuka Jumapili moja mama aliniambia, tupo hapa kanisani, kuna mtu nataka tuonane naye mwanangu. Nikamwambia mama, ni nani huyo? Mama akaniambia kuna mtu nilimuelezea kwamba ulikuwa umeingia kwenye kilimo lakini sasa haukufanikiwa. Huyu atakuwa ni mtu mwema kwa sababu yeye ni mtu ambaye kilimo unaona kinamtoa, na mimi nimemfahamu kwa sababu mara nyingi anasimama hapa kanisani kutoa ushuhuda. Anatoa ushuhuda, anasema kwamba Mungu amemuonekania, amelima kitu fulani amepata, amelima amepata. Kwa hiyo natamani leo tupate nafasi ya kuonana naye, hasa wewe mwanangu, uzungumze naye, anaweza kukusaidia kitu. Basi tukiwa tumekaa hapa na mama, basi alikuja dada, ni dada tu mwenye ambaye mara nyingi namuona hapa kanisani, na mimi nimekuwa nikimsikia ndio anasimama anashuhudia, lakini sasa unajua hapa kila mtu na matatizo yake. Mimi niko zangu na mawazo kuhusu maisha ya familia yangu, kwa hiyo mimi hata mara nyingi mimi simzingatii na kuwa naomba kuhusu yanayonihusu mimi. Kwa hiyo mama alimuita, nikapata nafasi ya kusalimiana naye. Akaniambia unaendeleaje mpendwa? Nikamwambia naendelea vizuri. Akaniambia mama ameniambia, amenieleza pole sana kwa changamoto. Nikamwambia asante. Akaniambia mara nyingi masuala haya ya kilimo ndivyo yalivyo, hutakiwi kukata tamaa, kwani ulijaribu tena? Nikamwambia hapana, sikujaribu tena kwa sababu pia sikuwa na mtaji wa kuingia tena huko, kwa sababu ni kilimo kilinitupa. Niliuza vitu vingi, nikaingiza pesa nyingi huko kwenye ardhi na sikupata chochote. Nakumbuka huyu dada akaniambia basi jaribu tena. Sisi ni watu ambao tupo katika kuamini, na mara nyingi sisi ni watu ambao tunatakiwa tuwe wa kuamini zaidi, kwa sababu Mungu yupo pamoja na sisi. Usikate tamaa Onesimo, jaribu tena. Mimi kuna sehemu, kuna eneo ambalo natamani ujaribu kufanya jambo. Nikamwambia sitatupwa na kilimo tena. Akasema hapana, usikate tamaa, usikate tamaa, mimi na imani kabisa, jaribu tena. Onesimo anasema basi nilimsikiliza huyu dada nikamwambia, lakini kama utanidhamini, kama utanisaidia kitu kitakapopatikana chochote, basi mimi nitakurejeshea. Huyu dada nakumbuka akaniambia hilo halina shida, kwa sababu tupo hapa kanisani na tunainuana. Tunainuana. Mimi nitakusaidia, lakini naomba usiniangushe. Utakapopata basi naomba unirejeshe hichi kiasi ambacho nakitoa. Nikamwambia na je nikikosa? Kwa sababu mikopo hii bwana naweka kwenye ardhi alafu nikikosa. Huyu dada akaniambia ukikosa hakuna shida pia, kwa sababu eneo ambalo nakupatia ni eneo la familia, yani ni maeneo yetu sisi, sio eneo la kukodisha, ni maeneo yetu sisi, yani ni maeneo ambayo tulinunua, baba yetu alinunua, ni maeneo yetu, na nabarikiwa tu kukusaidia, yani najikuta tu nakuwa mwepesi kukusaidia. Kwa hiyo ila tu uaminifu, kama ukipata basi naomba unikumbuke, nirejeshe hichi kiasi ambacho nimekitoa, na hata ukikosa Hii ni kawaida, inatokea. Kwa hiyo mimi nipo kwenye kilimo kwa muda mrefu, kuna kukosa, kuna kupata. Ukipata basi ni sahihi na utafurahi zaidi, na ukikosa basi tutakuwa tumekosa wote, kwa sababu unajua ukipata na mimi nitapata. Nikamwambia nashukuru sana. Akaniambia usijali, Mungu akubariki na uwe na uwepesi wa kufanya hili jambo. Onesimo usiogope. Nikamwambia kweli? Akaniambia kweli kaka, usiogope. Mimi maisha yanaenda vizuri kwa sababu ya kilimo. Mimi nafanya biashara nyingine, lakini mimi naweza kusema kwamba pia kilimo kinanisaidia. Nikamwambia akita nitupa. Akasema usiogope, akita kutupa, muamini Mungu. Mara nyingi nimekuwa nikisimama na kumshuhudia Mungu hapa hapa kanisani, namna ambavyo ananiinua kupitia kilimo, na namna ambavyo pia mara ya kwanza nilikuwa nakosa pia sikupata, lakini nilizidi kumuomba Mungu na kujaribu tena na tena na tena na tena, na siku kilimo kilikuja kuitika, sikuamini kabisa. Nikamwambia basi kumbe kuna kitu kinachoitwa uvumilivu. Akasema kabisa. Onesimo anasema basi na mimi nikamwambia dada, sitakuangusha, nitazungumza na ndugu zangu. Kwa mara nyingine tena nitawaomba wanipatie kiasi cha pesa, na watakaponipatia basi nitachanganya na cha kwako, alafu tutafanya hili jambo. Akasema karibu, karibu one. Nikamwambia sawa. Haya ni yale ambayo Onesimo anatuambia. Onesimo anasema basi mimi kwa sababu sina kitu sasa hivi, sina kazi, basi nilipata nafasi ya kuzungumza na mama, nilipata nafasi ya kuzungumza na ndugu zangu pia. Lakini mama alinishauri kitu, akaniambia kiasi ambacho ndugu zako wanakusaidia, unajua usiwe mzigo, angalia biashara nyingine ya kufanya. Nikamwambia mama, sasa ilikuwa kuna maana gani ya kunikutanisha na huyo mtu? Mama, mimi bado nina imani katika kilimo. Mama akaniambia nimekukutanisha naye akushauri kuhusu kilimo, hata kama hutofanya sasa hivi, hata kwa baadaye, kwa sababu utakuwa ni mtu wa kupoteza pesa. Uliuza mpaka gari, ukatumia gharama nyingi. Sasa hivi tena ndugu zako wamekupatia hizo pesa, unaenda kuziweka chini kweli kwenye ardhi. Onesimo nikamwambia mama, naomba tu baraka zako, na yule dada pia naye kuna kiasi ambacho atanikopesha, atanisaidia, na ninaenda kulima katika mashamba yao, sio ya kukodisha. Kwa hiyo na imani sasa hivi nitapata kitu. Mama akasema basi sawa, na mimi mwanangu na kiasi kidogo ninacho, naomba nikuongezee hapo ili ufanye kitu kinachoeleweka, ukitoka umetoka. Nikamwambia mama nashukuru, huyu ni mama yangu, ananipenda sana. Mama kuna pesa yake kwenye akaunti yake ya benki, basi alinitolea akanipatia, akasema na Mungu akutangulie katika hili, naamini Mungu atakuonekania, usikate tamaa. Nikamwambia mama asante, huyu ni mama yangu. Na wengi wanaogopa, wanauoga kwa sababu nimepata hasara sana. Nimepata hasara sana. Kwa wale ambao wanafanya kilimo wanaelewa, mtu unapozungumza kukosa ni kukosa kweli. Yani nilikosa kweli, yani nilikosa, yani nilijisikia kufa kwa sababu nilitumia pesa nyingi sana. Niliuza mpaka gari yangu, na ni kipindi ambacho ndo napita katika misukosuko kwenye ndoa yangu. Kwa hiyo nilihisi kuchanganikiwa, lakini sasa namuona Mungu anafanya wepesi kwenye mambo yangu. Huwezi amini, nilijikuta nimeshika pesa nyingi, pesa nyingi ambazo ni mikononi mwa watu zimetoka. Na nikamtafuta huyu dada, kweli tukaongozana mpaka katika ile eneo, katika hayo mashamba, na taratibu zikaanza. Mimi nikalima, yani nililima pakubwa kweli. Na alinishauri pia, kwa sababu yupo muda mrefu kwenye mambo ya kilimo. Nilifanya mambo mengi, nilifanya kuhusu mpunga, lakini pia kuhusu mahindi. Yani nililima kiukweli, niseme kitu, sikulima aina moja ya mazao, yani nililima tofauti.
Kote huko niliweka pesa. Onesimo anasema namshukuru sana Mungu aliyenikutanisha na huyu dada, na wakati tupo katika harakati hizi nilizidi kuzungumza naye. Huyu dada yeye yupo kikazi kwelikweli, ni mtu wa kazi sana. Ni dada ambaye anasema yeye ana mtoto wake mmoja na anapambana na maisha zaidi. Yani yuko mwenyewe, ni wanasema single mama, single mother, yani yuko mwenyewe na mtoto wake. Na sikutaka kuzungumza kujua zaidi kuhusu maisha yake, ni katika tu harakati za kupiga story nikamfahamu kwa uchache, naye pia ananifahamu kwamba mimi ni mtoto wa yule mama yangu ambaye anasali pale, na nafahamu kwamba nimeoa pale, kuna binti alikuwa anaimba pale, nilimfahamia pale. Kwa hiyo ananifahamu mimi, ananifahamu zaidi. Maisha yakaendelea na mimi nikapiga kilimo kwelikweli. Siku zikasonga. Onesimo anasema maisha ni safari ndefu sana. Wakati mimi napambana na kilimo, basi kweli nilikuwa namuona kabisa mke wangu amepanda chati. Niseme kitu, yani amepanda chati kweli kweli. Namuona kwenye TV huko, ma interview anahojiwa huko. Naona kweli amepanda chati. Unajua, unaweza ukawa uko sehemu unasikia nyimbo, unasikia kabisa huyu aliyeimba hapa ni mke wangu. Yani amekuwa ni mtu mwenye, yani ni mtu ambaye sasa yani anajulikana. Yani unasikia tu huko kwenye ma television huko anahojiwa. Namsikia. Kwa hiyo mimi napambana na maisha yangu bwana. Onesimo anasema siku zikasonga, nimeweka pesa chini, lakini huwezi amini, wakati naendelea kufuatilia mambo yangu ya kilimo, yani kwenda kutembelea shambani na kuangalia, huwezi amini, naona mambo yanakwenda vizuri, yani napata matumaini. Yani napoenda naona kuna matumaini, yani naona kuna matumaini, kuna matumaini kabisa. Onesimo anasema huwezi amini kilichotokea. Onesimo anasema kwa wale ambao mnasema Mungu hayupo, basi nikwambie Mungu yupo na anajibu. Ni wakati wa kumuomba na kusubiri tu, ni swala la kusubiri tu na kuwa mvumilivu kabisa. Onesimo anasema sikuamini. Hiki ni kipindi, ukisikia ni kipindi cha kutusua, yani ni kipindi cha kufanikiwa. Basi nilimuona Mungu kweli akinifanikisha katika hili. Yani nilipata, nilipata, nilipata na kupata zaidi. Nilipata faida sana. Hiki ama hizi ni nyakati ambazo sehemu nyingine mambo hayakuwa mazuri kabisa. Unasikia watu kwingine wanalalamika kwamba kilimo akijawapa faida kwao, yani kama ni kulima basi baadhi ya mambo yameharibika kweli kwao. Lakini kwangu watu walikuwa wanashangaa, yani udongo ule ule, wakulima sisi sisi, lakini mimi ndo nimepata zaidi. Yani nazungumza hivi kabisa mbele ya Mungu, nashuhudia mimi nimepata zaidi. Watu wakashangaa kwamba mimi labda ni mchawi ama mimi ni nani. Lakini kumbe naamini kabisa alifika majira ambayo Mungu aliruhusu. Mungu aliruhusu na alikuwa tayari kunifuta machozi. Niseme kitu, kila nilichogusa kiliitika, kilijibu. Yani kama ni mpunga basi, kama ni mahindi, kama ni nini, yani vitu vilitoka. Naweza nikazungumza hivi ukaona kama ni kitu cha ajabu, lakini mimi namshukuru Mungu, yani vitu vilitoka. Yani vitu nilivyogusa vyote nilifanikiwa. Familia yangu ilinipongeza sana. Nilienda mpaka kanisani kwa lengo la kwenda kutoa shukrani na ushuhuda pia. Nikasema jamani nyie, jamani mimi Onesimo, Mungu amenionekania tu. Mungu amesimama na mimi jamani. Nilishukuru sana, nilisimama pale kanisani Nikazungumza kwa uchungu na maneno nilikuwa nayatamka ni maneno ambayo yalikuwa na furaha, yani yanaambatana na furaha ambapo nilishindwa kujizuia. Machozi yakawa yananitoka. Nikawa naambia jamani, nimegusa hapa, nimefanikiwa. Ninamshangaa Mungu, ninamshukuru Mungu. Yaani wengine wote wanalalamika wamekosa, lakini mimi Mungu amenipa. Amenipa jamani, Mungu amenipa, amenipa. Nakumbuka sana, unajua naweza kachanganikiwa, maana nimeshukuru, nimefurahi, nilipata mimi. Onesimo anasema, niseme kitu, yani tunasema ni mshindo mmoja, yani huu ni uliitwa mshindo mmoja, yani mshindo pap, na nikapata, yani kikanitoa. Na nilikuwa nimeweka pakubwa kweli kama mwanzo, lakini sasa hivi nilikuwa ni zaidi, kwa sababu mashamba haya siku yalipia ni bure. Huyu dada alinipa, lakini akasema nitakapopata basi mimi nikumbuke kumrudishia fedha zake, na kingine pia mimi nitaangalia ni nini ambacho kama ni fadhila kama ni nini nitamlipa huyu dada. Lakini niseme kitu, nimepata bwana, nimepata kweli. Onesimo anasema basi mimi nikaingia katika swala la biashara, na kwa sababu huyu dada yupo ni mzoefu, alinisaidia pia namna ya kufanya. Nikapeleka vitu masokoni, namna ya kutafuta masoko, lakini niseme wala sikupata tabu, kwa sababu ni kipindi ambacho vitu nilivyolima vilikuwa vinahitajika sana. Ni kipindi ambacho wengi hawakuvuna, yani hawakupata kama nilivyopata mimi. Kwa hiyo nafaka ilikuwa ina thamani kubwa, yani ina gharama kubwa. Kwa hiyo mimi niliuza sana, nilipata faida sana. Niseme kitu, nilipata faida kubwa sana. Onesimo anasema wakati nipo kwenye kupambana na masoko na kupata biashara, mimi nilipigiwa simu katika moja ya kampuni ambayo nilishawahi kuandika maombi ya kazi, na nilipigiwa simu kwa maana ya kutakiwa kufika hapo kwa ajili ya interview na nini. Unajua ni muda mrefu sana, ni muda mrefu mpaka mimi nimeshasahau, na sasa naona nimeshika pesa. Yaani ni pesa inaitika tu, yani mimi akaunti yangu inasoma pesa, inasoma pesa, inasoma pesa, inasoma pesa. Nilikwenda, nilizungumza na mama yangu, na mama akaniambia nenda, pamoja na kwamba umebarikiwa huku sasa, lakini nenda huko ukasikilize. Kweli nilifika. Nimefika, lakini sijaenda kama vile nina shida sana, yani nimeenda tu kwa sababu ni ushauri ambao mama pia amenipa. Niseme kitu, vitu vilifunguka. Vitu vilifunguka. Yani niseme vitu vilifunguka kwa muda ambao nimeachana na mke wangu, mambo yalifunguka hata sipati kueleza. Vitu vilifunguka. Mimi nikapata kazi, na ni kazi nzuri sana. Ni kazi ambayo ina kipato kikubwa, yani mshahara ni mkubwa sana. Yani nazungumza mkubwa kwa sababu mimi nina pesa ambayo ninapata sasa hivi, na nimepata moto kweli kweli, naingia, yani nipo kwenye kilimo sasa miguu yote miwili, kwa sababu nimeiona pesa. Lakini pia nimepata nafasi ya kufungua biashara zangu ndogo ndogo. Lakini pia sasa nimepata hii kazi. Hii kazi ina ofa. Nasema ina mshahara mkubwa kwa sababu ina zile ofa kwa kazi zetu sisi, ama kwa kitu ambacho mimi nilikuwa nafanya. Maana mwanzo nilikuwa nafanya kazi benki, lakini sasa ninafanya kazi katika moja ya kampuni ambayo nimepata nafasi hapa. Yani ina ofa za kutosha. Sasa ofa hizi nafanya mshahara wako unanona zaidi. Yani mimi kwa kazi nayoifanya, basi hizi safari safari, semina semina za kusafiri hapa na pale, basi ni swala la donge nono, yani pesa inaingia si mchezo mchezo. Onesimo anasema yani akaunti yangu pesa inaingia si ya mchezo mchezo. Vitu vinafanikiwa, yani kila nachokigusa kinanyooka, kila nachokigusa hakikatai, kinakwenda kinakwenda kabisa kabisa. Niseme nini kama sikumshukuru Mungu? Niseme nini kama Sikumwambia Mungu asante kabisa. Maisha yakazidi kuendelea mbele. Haya, Onesimo anatuambia. Onesimo anasema katika maisha kuna kitu cha kujifunza. Kitu cha kujifunza ni kuwa na uvumilivu katika jambo lolote, hasa katika swala la kiimani, kumuomba Mungu na kusubiri. Yani wewe muombe Mungu alafu subiri, na Mungu atakushangaza kweli. Maisha yalibadilika kwangu. Sasa maisha yale ya mwanzo nilikuwa naishi, yale mwanzo kabla hata sijaoa, naona ndo yamerudi tena, yamerudi na zaidi, kwa sababu mwanzo nilikuwa na kazi tu. Sasa hivi mimi ni mkulima. Ukizungumza mkulima, sio mkulima, yani ni mkulima hasa, nimeingia na miguu miwili. Mkulima, napiga pesa, yani nalima. Nina timu, yani nina watu wako mashambani. Ninalima sasa, na maeneo ni maeneo ninayajua, ninajua. Wanasema ukishaingia kwenye kitu ukazoea, basi na mimi nikawa najua machimbo, yani najua maeneo, yani kwamba kuna maeneo na tunaenda na wakulima wenzangu tunakodisha mashamba huko, ni maheka na maheka, tunaulima, sio mchezo. Tunalima kweli kweli, na huku ninapiga kazi. Kwa hiyo pesa ilikuwa inaingia, na ninamshukuru sana Mungu. Sasa Mungu amenibadilisha, mimi nimeokoka. Kwa hiyo pesa yangu inapoingia naiona pesa ni nyingi, kwa sababu siendi tena klabu, sinywi tena pombe, na sina yale matumizi kama mwanzoni ya kusema sasa nitakuwa ninakutana na binti huyu na binti huyu na binti huyu. Kwa mimi pesa ikiingia moja kwa moja nafanya matumizi yale matumizi muhimu tu ambayo lazima nitakula, lazima nitavaa, lazima nitaweka mafuta kwenye gari, kwa sababu pia nimenunua gari nzuri natembelea sasa. Lazima nitahakikisha miradi yangu inakwenda vizuri. Kwa hiyo pesa inazunguka na ninaiona pesa, niseme kitu, ninaiona pesa kabisa. Onesimo anasema sasa hivi ni kipindi ambacho, kwa kile kipindi ambacho mke wangu alikuwa ananidharau, anasema siwezi kumsapoti. Sasa nina pesa ambayo nasema kama ningekuwa na mke wangu sasa, mbona ningemdhamini, ningemwambia hata rekodi manyimbo mengi tu, na ningemlipia hata popote anapotaka kwenda, hata kama ni nje ya nchi, ningemgharamia aende, kwa sababu pesa nayo, pesa nayo. Lakini mimi nikasema kama ni Mungu amepanga, basi wacha maisha mengine yaendelee. Lakini namtukuza Mungu, kuachana na huyu mwanamke ni kishindo cha mafanikio. Yani nagusa nafanikiwa, nagusa nafanikiwa, kila nachokigusa kinajipa kabisa. Onesimo anasema nakumbuka siku zimeenda, habari za mafanikio huwa zinatembea mbali sana, habari njema huwa zinaenda mbali sana, hata kama usisipozipeleka wewe. Watu wanaokuona umebadilika, watu wanaokuona umebarikiwa, huwa wanazungumza sana habari zako, hata kwa wale wabaya wako. Yani wewe unapobarikiwa, hata kama adui yako yuko nje ya nchi, lazima habari zako watazipata kabisa. Hutojisumbua kuzitangaza wewe, wako watu wataozitangaza habari zako njema za mafanikio yako. Onesimo anasema basi mtu wa kwanza kunipigia simu ni mama mkwe. Nakumbuka mama mkwe alinipigia simu akaniambia, ujambo mwanangu? Nikamwambia si jambo. Nilipokea simu kwa heshima sana, nikamsalimia. Akasema unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Onesimo mwanangu, umetususa. Nikamwambia mama, nipo nazidi kuwaombea kwa Mungu, na nyie naamini pia mpo bize kuniombea kwa Mungu. Kwa hiyo tuko tunapambana na maisha mama. Mama mkwe akaniambia, lakini Onesimo umetususa sana mwanangu, umetususa. Nasikia mambo ni mazuri, Mungu amekuonekania baba, nasikia huko shavu dodo. Nikamwambia mama, kabisa, utukufu kwa Bwana. Mama akasema, yani nasikia unasema sasa hivi shavu dodo, mambo ni mazuri huko. Nikamwambia Mungu ni mwema sana mama.